Naitwa Masudi Hamisi Rugebe, ni mkazi wa Chato na upande wa Lupaso. Usiku wa la Jumatano walikuja watu usiku wa manane saa 9, watu sijulikana, wamekuja na mavazi yao marungu, mapanga, wakawa wametuvamia nyumbani kwetu bila kujitambua. Tukauliza nyinyi akina nani, mbona sasa ni usiku? Kwa nini msimpitia hata kwa mjumbe, kwa sheria za mitaa kwa tambua? Na bwana akasema sasa nyinyi sio hilo swala sio tu kwa kulijua, sio kuja kupingwa kazi, tuende vitu vyenu nje. Kweli baada hapo sasa kuna jinsi walikuja ni wengi, kwa kutupiga, kutoa vitu vyetu nje, pigwa panga la mkono, unaona, bila baada ya kujitetea, maka walikuja ni wengi sana. Kujitetea nikapigwa panga la mkono. Pia tukauliza nyinyi akina nani? Nyinyi hampasi kujua. Baada ya hapo ndio kama matatizo kama hayo hapo.
Naitwa Diana Milton. Asubuhi ya leo kulivyokucha, shemeji yangu alikuwepo nyumbani kwake, alikuwepo jana Lindo usiku wa jana. Kwa hiyo nikapata taarifa kwamba amekamatwa na maaskari, ndio tumeenda polisi tumewakuta. Kwa hiyo hatujajua mwelekeo unaoelekea kwa sasa hivi kama watatoka au la. Sisi hatujajua chochote kwa sababu kule tumemwacha kiongozi, mwenyekiti na watu wengine wakifuatilia. Sisi hatujajua kitu chochote kinachoendelea.
Jina naitwa Abdul Damasi, ni mkazi wa Vikai Shule. Jana tarehe 13 tukashangaa jeshi la polisi usiku saa 8 usiku likaja kuwachukua baadhi ya wananchi wanne wakaondoka nao. Jitihada za asubuhi mpaka sasa hivi wamesema wapo polisi. Je, kama ni mahojiano kwa nini wasije mchana? Hawezi kama kwa utaratibu, kwa utaratibu kisheria ninavyojua mimi wa nchi yetu, wanakuja watoe taarifa kwa mwenyekiti, wanaenda kusaini kitabu cha wageni, bwana mwenyekiti, kuna moja mbili tatu, kuna watu moja mbili tatu, tukawachukue. Mwenyekiti ataongoza, kwa mwenyekiti ni usalama wa mtaa, ndio sema ni rais wa mtaa. Kwa sisi ambao wahanga mpaka sasa hivi hatuwezi tukajua kwamba tunaenda wapi, tunashinda vipi, na usalama ni mdogo kwetu sisi, kwa sisi wakazi wa Vikai Shule. Endapo Mama Samia ataposikia sauti hii aje sisi kutusaidia, kwa sababu sisi tuna changamoto kubwa kweli kweli. Kwa maana ingekuwa kama jana ile taharuki tungepiga filimbi, basi endapo ingetokea maafa tena kama yale, kwa sababu jeshi la polisi najiuliza, mbona wananchi hawajapata maafa? Sisi watu wetu kwa jamaa sisi tulishiriki au wenyewe wenyewe mauana wenyewe, mpaka sasa hatujui, kwa sababu ingekuwa tumetolewa taharuki sisi wananchi tungeuana, lakini wanaweza labda mauana wenyewe kwa wenyewe, kuna kujitetea au kututengeneza sisi mazingira wakazi wa Vikai Shule. Ndio sasa mpaka sasa hivi tunaishi kwa shida. Inafikia mahali sasa jeshi la polisi tusiliamini. Endapo tutakuja tena mara tusiamini, kwa sababu hivi vitu jeshi la polisi ndio linalinda raia na mali zao. Sasa leo hii wanakuja tena katika mtaa wetu wa Vikai Shule saa 8 usiku, sisi tunakuwa na taharuki.
Kwa majina naitwa Grace Elias, ni mkazi wa huku Lupaso. Labda mimi kinachoniuma kuhusu leo, sababu watu wamekuja kuchukulia usiku wa manane, wamekuja saa 8 ya usiku. Mimi ya juzi sitaki niongelee sana, sababu mkuu wa wilaya alikuja na serikali yetu kwa ujumla imefanya nini, imekuja, lakini bado hata alivyokuja mkuu wa wilaya alituambia hivi, usalama wenu niachieni mimi. Bado watu wakauliza, tuna watoto wanasoma, mtatuletea doria sisi usiku, je, hawa watoto itakuwaje? Akasema hapana, kuhusu usalama niachieni mimi. Mara tatu mkuu wa wilaya anaongea, lakini kutoka tarehe 6 mpaka hii leo bado watu wanakuja kuchukuliwa saa 8 za usiku. Sasa tunajiuliza hawa watu wameenda kutoka asubuhi, tulikuwa tuelewi. Wakasema wako polisi, sawa, ilibidi waje mapema au kumepambazuka kama hivi, si mnakuja kuwachukua watu sababu ya mahojiano ya amani. Lakini mpaka sasa hivi tunaona hata hayo mahojiano sio ya amani. Kwa nini waje saa 8 za usiku? Kitu cha halali huwezi kuja usiku wa manane. Kitu cha halali wanakuja kweupe, kila mtu anawaona. Kwa mpaka sasa hivi bado hatuna imani na usiku huu wa leo. Kama jana wameweza kuja saa 8 ya usiku, ina maana hata leo wanaweza kuingia saa 8 ya usiku. Je, usalama wetu mpaka sasa hivi hatuelewi. Hata hiyo polisi sawa, hata kama iko Kibaha mbali au Mapinga, wanatusaidiaje sisi? Yaani ombi letu na kero zetu hadi Rais Samia alisikie, wananchi wote tunapata shida, tunaishi kama nguchiro. Ina maana sasa hivi sisi huku tumegeuka kama Somalia ndogo, tuko vitani, hatuelewi hatima yetu. Wanatuhakikishia usalama na si wenyewe tunao kujilinda. Wametoka wanaume wote sasa hivi hawalali ndani, wanatoka wanalinda mpaka sasa wanajigawa. Cha ajabu leo hao hao Wanaweza kuchukuliwa mmoja baada ya mwingine. Amani ya kwetu Lupaso hatuna. Tunaomba serikali ituangalie. Mama Samia aliko, waziri wa ardhi aliko, wanatusikia, waje watutetee. Na kama maeneo sio maeneo ya kwao, wafuate sheria. Kama sisi ya kwao sio yetu, mtu hata kama nyumba imekuta anakaa mtu sio yako, lazima uende kwa mjumbe serikali za mtaa uchukue nyumba yako, lakini wao ni kwao, lakini wanakuja usiku wa manane. Ina maana wao ndio wezi. Kama wana amani na vitu vyao ni vya halali, waje mchana kweupe. Yaani lengo letu Rais Samia, waziri wa ardhi, kokote walipo waje watusaidie.
Na tunashikiliwa kwa mahojiano katika kituo cha polisi Kibaha. Watuhumiwa hao ni Musa Chununu, huyu maarufu kama Tembo na ni mkazi wa pale Vikawe, lakini mwingine anaitwa Walter Elias Urasa, huyu ni fundi ujenzi na ni mkazi wa pale Vikawe. Lakini yuko pia Jackson Kilundwa, huyu pia ni fundi ujenzi na mkazi wa pale Vikawe, sambamba na David Eric Mayengo, huyu ni mkazi, ni mkulima na ni mkazi wa pale Vikawe. Hawa wote tuliwakamata majira ya alfajiri kutokana na operation zetu ambazo tunaendelea nazo kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Mimi niseme taratibu zote zimefuatwa, zile za msingi. Kwa sababu ndugu zangu, nataka niwaambie kwa namna ambavyo tukio limefanyika kwa idadi kubwa namna ile, ni ngumu sana mimi niseme sasa hivi chombo cha dola kitoke hapa kiende pale. Kuna taarifa ya mtu ambaye unamtafuta, ukamwambia namtafuta kwenda kumkamata mfano Grayson, na huyo unayemwambia kaa ukijua ni kiongozi wa Grayson at that time being, na yeye anajua, sio kwamba ajui, anajua au ameshiriki kwa njia moja au nyingine, uwezekano kumpata Grayson ni ngumu sana. Na ndio maana waliokwenda kama ulivyosema, walikwenda na gari za polisi, walikwenda na viongozi wa jeshi la polisi tena wa ngazi za juu, walikwenda uniformed, na mtu akachukuliwa pasi na hizo ambazo mnasema wamekwenda kama mabouncer. Hapana, kwanza ni kutukosea nidhamu. Sisi ni chombo cha dola ambacho kina weledi, kimepitia mafunzo, kinatambulika kikatiba, tofauti na hao mnaowazungumza. Na ndio maana hata shughuli zetu zinaratibiwa, zinahakikiwa na zinafanyika kwa weledi.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.